Al Amnu TV.
وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم. يقول الله جل وعلا في بعض آياته الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. عباد الله، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من النار. أوصي نفسي وأنفسكم بتقوى الله جل وعلا. Ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala, atukuke Allah Rabbul Izzati wal Jalal. Allah, tunakuomba sote kwa jumla, zishushe rehma na amani na baraka kwa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote wa ulimwengu mzima ambao watakaokubali kumfata kwa wema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam hadi siku hiyo ya mwisho. Ninaihusia nafsi yangu kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Nawe ndugu yangu mheshimiwa, baba yangu, mkubwa wangu, mwalimu wangu, shekhe wangu, nawe pia ninakuhusia kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, kwani usia wa kumwogopa Allah azza wa jalla ni usia ambao Allah azza wa jalla kawahusia walimwengu wote, wa mwanzo hadi wa mwisho, Mayahudi, Manaswara na Waislamu sote kwa jumla tumehusiwa na Allah azza wa jalla usia wa amri, tumuogope Allah azza wa jalla, tumche Allah tabaraka wa taala, tufate sunna, mwenendo wa Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mheshimiwa, leo khutba yetu fupi tutazungumzia mambo matatu. Jambo la kwanza, natakallamu an fadli al-afwi. Mada yetu ya kwanza tutazungumzia kukumbushana ubora wa kusamehe. Kumsamehe binadamu mwenzako aliyokukosea ni katika mambo makubwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Pia khutba yetu, mada yetu ya pili kwa ufupi, tutawapongeza wale ambao waliofunga mwezi wa Shaabani sawa na uwezo wao kwa kumfata Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tunawapongeza kwa kufunga, kila mtu kafunga siku ambazo amejaliwa na Allah azza wa jalla. Tunampongeza na malipo insha Allah atayakuta hiyo siku ya Kiyama, siku ambayo inasubiriwa na ulimwengu mzima. Mada yetu ya tatu tutakumbushana Kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao unapiga hodi. Je, wewe ndugu yangu Muislamu utafika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Je, mimi nitafika ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan? Ndugu yangu mheshimiwa, fanya mahesabu, ni wangapi walifunga Ramadhani ya mwaka jana, ya huyu mwaka hawapo, wamelazwa hospitali, wengine wako makaburini. Walikuwa na nia ya kwamba Ramadhani hii ya huyu mwaka kwa uwezo wa Allah azza wa jalla watafunga, lakini Allah azza wa jalla amekataa, wako kwenye matoni ya undogo. Ndugu yangu Muislamu, kusamehe ni kitu kikubwa sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ye mwenyewe Allah azza wa jalla ndani ya Qur'an ameutangaza msamaha wake kwa waja wake. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, wa innahu laghaffaru liman taba wa amana wa amila saliha thumma ihtada. Allah azza wa jalla anatangaza ndani ya Qur'an, hakika yeye Allah azza wa jalla ni mwingi mno wa kusamehe ule mja wake ambaye atakayetubu na akayatenda matendo mazuri kisha akaongoka. Hili ni tangazo la Allah subhanahu wa ta'ala, amewatangazia waja wake ambao wanamkosea usiku na mchana kwa madhambi kemkemu, wakitubu kwa Allah, wakayaacha mabaya yao, wakamuelekea Allah, wakatubu toba ya ukweli, Allah azza wa jalla anaahidi atawasamehe. Aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza ndani ya Qur'ani tukufu, wa huwa alladhi yataqabbalu taubata an ibadihi wa ya'fu ani sayiati wa ya'lamu ma taf'alun. Allah azza wa jalla anaendelea kutangaza msamaha wake. Yeye ndiyo ambaye anapokea toba ya waja wake na anasamehe yaliyokuwa mengi na anatambua mnayoyatenda. Huu ni Allah azza wa jalla anaonesha mfano mwema kwa waja wake, mimi na wewe mheshimiwa, na yule hayuko hapa aelewe, asikati tamaa. Allah azza wa jalla anasamehe waja wake ambao wanamkosea usiku na mchana. Huu ni Allah, anayo majina mengi, miongoni mwa majina yake akajiita Al-Afu, msamehevu kwa waja wake. Kumbe ndugu yangu Muislamu, kumbe kusamehe ni kitendo kikubwa, ni ibada. Mwanadamu yoyote atakaye msamehe binadamu mwenzake, kamkosea, kamuomba msamaha, ukamsamehe, kwa Allah azza wa jalla umepatia. Mwanadamu yoyote atakayekosewa na binadamu mwenzake, hakuombwa msamaha, yeye akautoa msamaha, pia na yeye amepatia mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah huyu subhanahu wa ta'ala anauonesha mfano mwema kwa waja wake ya kwamba yeye anaupokea msamaha kwa waja wake, yeye ni msamehevu kwa waja wake. Allah azza wa jalla akawafunza manabii alayhimu salatu wassalam, manabii mabalozi wake walipigwa, walifukuzwa, walitukanwa, wenda wazimu wao, wachawi, wakauawa. Manabii alayhimu salatu wassalam walifanyiwa mengi na watu zao, wakauawa, wakapigwa, wakafungwa, wakadhulumiwa vyao, walifanyiwa mengi manabii, na wao wakautoa msamaha kwa nyumati zao. Mmoja katika manabii, kiongozi wao, mdogo wao kiumri, Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, alifanyiwa mangapi mji wa Maka? Fasi panaitwa Taifa. Watu wa Taifa walimpiga mawe mpaka mwili wake unajawa na damu, meno yakaharibika, umati wake wanampinga na kumpiga kwa kuambia tu watamke la ilaha illa Allah, kwa kuambia tu wamuogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kuambia tu wayaache mabaya na maovu.
Walimpiga wakamuumiza. Allah azza wa jalla akamtuma malaika mwenye kutawalia milima aje aseme chochote Mtume sallallahu alayhi wasallam, wale watu malaika awadidimize awasagesage kwa mlima, lakini Mtume sallallahu alayhi wasallam, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Allah azza wa jalla anamsifu Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hatukukutuma isipokuwa kuja kwako duniani ni huruma kwa walimwengu wote, binadamu, minyama, majini. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anawaonea huruma, akamwambia malaika, hawa umati wangu hawajui, Allah wasamee, nategemea kwenye migongo yao patatoka kizazi chema ambacho kitakuja kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Allahumma ighfir liqaumi fa innahum la ya'lamun. Sikia maneno ya huyu kiumbe bora, anawaombea msamaha umati wao. Allah wasamee umati wangu, hakika umati wangu hawajui yale wanayoyatenda, wasamee, na kwenye migongo yao patatoka kizazi chema ambacho kitakuja kumuabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Huu ni Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, anauonesha ulimwengu ya kwamba yeye anayo tabia ya kumsamehe aliyomkosea, kamuomba msamaha wala kumuomba msamaha, yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam anasamehe. Allah akabadili kwa waja wake waaminifu, binadamu wote wawe na maumbile, wawe na tabia ya kuupana msamaha. Hilo jambo la kusamehe Allah azza wa jalla akaliweka ndani ya Qur'an, ni moja miongoni mwa sifa za waaminifu. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walladhina yajtanibuna kabaira al-ithmi wal-fawahisha wa idha ma ghadibu hum yaghfirun. Allah azza wa jalla anawasifu waja wake wema ni wale ambao wanajiepusha na madhambi makubwa makubwa na machafu machafu, na wanapochukia, pindi wanapouziwa, wanatoa msamaha, wanawasamehe ndugu zao binadamu. Huu ni Allah azza wa jalla anawasifu waja wake wema, wenye tabia ya wema ya kuwasamehe waliowakosea. Aya nyingine Allah azza wa jalla anaendelea kuwasifu waja wake wema, alladhina yunfiquna fi sarrai wadh-dharrai walkadhimina alghaidha walafina anin nasi wallahu yuhibbul muhsinin. Sikiliza, Allah azza wa jalla yastamiru, anaendelea kuwasifu waja wake waaminifu ni wale ambao wanatoa mali zao wakati wa raha. Sifa yao ya kwanza. Sifa yao ya pili, waaminifu wanatoa mali zao wakati wa matatizo, hali ngumu ya maisha, hawajali, wanatoa katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Sifa yao ya tatu, walkadhimina alghaidha, wanajiziwia wakati wako na hasira. Mtu anakuuzi, anakuchafua, anakutukana, una uwezo wa kujibu mbele yake, lakini unajiziwia, haumrudishii mabaya wala haujibu kibaya, unajiziwia. Ukijiziwia muda wa hasira, basi wewe umo katika waja wa Allah azza wa jalla waliokuwa wema. Sifa yao ya nne ndiyo mada yetu, wala afina anin nas, au waaminifu wacha Mungu wanawasamehe watu pindi wanapo wakosea. Mwisho wa aya Allah akazungumza pointi kubwa, wallahu yuhibbul muhsinin. Allah azza wa jalla anawapenda watendao wema. Kumbe na kusamehe ni katika kitendo cha wema. Kumbe kumsamehe binadamu mwenzako amekuomba msamaha, Ukamsamehe, kwa Allah unapendwa. Kumbe mwanadamu mwenzako amekukosea, amekuchafua, amekukashifu matusi yote, ukapata habari ukamsamehe, haja kuomba msamaha, nawe pia Allah hicho kitendo cha kumsamehe aliyokukosea hakukuomba msamaha, Allah azza wa jalla anakupenda. Na ukipendwa na Allah azza wa jalla umefaulu duniani hadi kaburini hadi siku hiyo ya Kiyama. Ndugu yangu Muislamu, panua kifua chako, msamehe kila aliyokukosea. Magovi ni mengi mjini, bughdha, matatizo, watu wanafia mirathi, watu wamegombana, matatizo ni mengi katika jamii. Dawa ni nini? Kunjua kifua chako, pokea maudhi, toa msamaha kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mume msamee mke, mke msamee mume, baba msamee mtoto, mtoto msamee baba, mama msamee mtoto wako, jirani kwa jirani wasameheane. Kuishi duniani ni mtihani. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna ba'dakum li ba'dhin fitna atasbirun wa kana rabbuka basira. Allah anasema subhanahu wa ta'ala, tumewafanya kuja hapa duniani kuishi nyinyi kwa nyinyi ni mtihani. Baba na mtoto kuishi ni mtihani, mume na mke kuishi ni mtihani, mke na mume ni mtihani, kuwa na nyumba ni mtihani, kupanga ni mtihani, kuwa kiongozi ni mtihani, kuwa maamuma ni mtihani, kuwa maskini ni mtihani. Kila kitu ni mtihani. Kuwa na afya njema ni mtihani, kuwa na maradhi ni mtihani, kupanga ni maradhi ni mtihani. Kila kitu kwenye hii dunia fitna ni majaribio, ni mtihani. Dawa ni nini? Allah anasema atasbirun, je, mtavumilia hiyo mitihani ya duniani? Mbona duniani kuna mitihani mingi? Dawa ni nini? Ni kuvumilia na kutoa msamaha kwa binadamu wenzako waliokukosea. Ndugu yangu Muislamu, una ausemeshani na ndugu yako miaka, mnafia mirathi. Mirathi sio yako, mirathi ni ya Allah, ndio kagawa. Wana ndugu hawasemi, wana muda hawasemi, wanafia nini? Parseli ya baba yao aliwaachia, wanagombana usiku na mchana, huyu anapita, huyu anapita, hawasemi. Wafia nini? Wafia tauhidi? Hapana, wafia upuuzi wa dunia. Nyumba hizi, nyumba zote ni upuuzi. Haya magari yote ni upuuzi mbele ya Allah. Haya yote mnayaona yako duniani yanashindwa thamani na rakaa mbili za kablia ya alfajiri za sunna. Haya yote mnayaona duniani upuuzi, ni mapambo, yanashindwa na kutamka Allahu Akbar. Ili neno anasema Umar radhiyallahu anhu, qaulul abdi Allahu Akbar khairun minad dunya wama fiha. Muislamu yoyote atakayetamka kwenye ulimi wake Allahu Akbar, ili neno linashinda dunia na viliomo katika dunia. Atakayetamka Allahu Akbar, ili neno linashinda gari lako, linashinda nyumba yako, linashinda compte bloqué yako, mapesa umeyaweka benki, yanashindwa na Allahu Akbar. Neno kubwa, neno litukufu, Allah Azza wa Jalla kaliweka litamkwe sana kwenye adhana. Allahu Akbar, Allahu Akbar, neno kubwa kwenye swala tunaanza tu Allahu Akbar, sio neno la mchezo, neno likubwa hilo linashinda dunia na viliomo katika dunia. Acha kugombana na ndugu yako, watu watagombana, wavumiliane, wasameheane. Leo mtu anagombana na mwenzake, unamtolea aya, mwenzako ameomba msamaha, anakuambia mimi na yule fi dunia wal akhirah, hata Jibril ateremke sitamsamehe. Subhanallah, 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 subhanallah. Leo Muislamu amegombana na mwenzake, mwenzake katuma ujumbe, anakiri makosa yake, anajigamba mimi nikiamua nimeamua. Wewe huamui, mwenye kuamua ni Allah Azza wa Jalla. Kawalaza watu kaburini, tunazika usiku na mchana. Jumapili juzi tumezika watu 10 Ujumbe wa Allah. Wewe unajigamba wewe wako unasamehe, eti wewe ukiamua umeamua, ausikiagi aya wala hadithi. Wewe mfu mtarajiwa, unajigamba, unatolewa aya ya kusamehe, unasema mimi na ule na Jibrili ateremke sitamsamehe. Subhanallah. Waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum wallahu ghafurur rahim. Waliyafu, wasamehe, waliyasfahu, na watupilie mbali ayo matatizo, aya magomvi yamepita katika hii dunia. Allah anauliza ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum, waye hampendi Allah azza wa jalla akusameheni kwa kuwasamehe ndugu zenu. Ukimsamehe ndugu yako mwanadamu, Allah na yeye atakusamehe madhambi yako. Kama haumsamehe ndugu yako binadamu, na wewe hutosamehewa mabaya yako. Msamehe ndugu yako binadamu. Hii ni dunia tunapita. Allah azza wa jalla anatupa mauidha usiku na mchana. Innamal mu'minuna alladhina idha dhukira Allahu wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Unajigamba ausikiagi aya wala hadithi. She toa mawaidha, lala usilali kumsamehe huyu, na Allah teremke, siwezi kumsamehe. Subhanallah, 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 Subhanallah. Huu ni binadamu anatolewa aya ya kumsamehe mwenzake. Allah anawasifu waaminifu ni wale ambao anapotajwa Allah azza wa jalla roho zao huogopa, na wanapotolewa maneno ya Allah, yale maneno Qur'ani au hadithi, yanawazidishia imani na kwa Mola wao ndio wanategemea. Msamehe ndugu yako Muislamu. Msamaha ni wa kila siku, usiku hadi mchana, kabla ya Ramadhani, miezi yote 12 watu wasameheane. Msingoji Ramadhani, usifanye kitu jia Ramadhani, fanya matendo yako yote, mlenge, mkusudie Allah subhanahu wa ta'ala. Kunjua kifua chako, msamehe ndugu yako, ametereza kama binadamu, na wewe unaweza kutereza ukaombwa msamaha ukasamehe kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Ongera ndugu yangu Muislamu ambaye umefunga mwezi wa Shaaban kuanzia tarehe 1 sawa na uwezo wako. Alikuwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hakuna mwezi alifunga zaidi kutoa Ramadhani, alifunga zaidi kama mwezi wa Shaaban. Akasema nafunga Shaabani kwa wingi kwa sababu ndio matendo ya waja yanapandishwa ya mwaka mzima ndani ya mwezi wa Shaaban, na mimi ninapenda nifunge mwezi wa Shaabani, matendo yangu yaende kwa Allah azza wa jalla ya mwaka mzima, hali ya kuwa nina swaumu. Ongera, uliofunga siku zako 3 utalipwa inshallah, uliofunga siku zako 5 utalipwa inshallah, uliofunga 10 utalipwa inshallah, uliofunga 15 utalipwa. Inna Allaha la yadhlimu nnasa shay'a walakinna nnasa anfusahum yadhlimun. Hakika Allah azza wa jalla kamwe hatowazulumu watu kitu chochote. Ukitenda wema Allah azza wa jalla atakulipa, lakini binadamu wao ndio wana nafsi zao wanadhulumu kwa kuyafanya mabaya. Ongera, siku za 15 zimeandikwa mkitabu chako, utayakuta malipo hiyo siku ya Kiyama kwa kufunga, kwa kumfata, kumwigia kiumbe bora ambaye Allah azza wa jalla amemsifu, wa innaka latahdi ila siratin mustaqim, hakika wewe Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam unaongoza katika njia iliyonyoka. Anatuongoza watu wafunge Shaabani. Kwa nini? Matendo yao ya mwaka mzima yapande kwa Allah, wako na swaumu, na ni swaumu ya mazoezi kwa ajili ya hiyo ibada kubwa ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Istaghfirukum innahu kana ghaffara.
Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alayhi wasallam huwa wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihudahu ila yaumi yarithu Allahu al-ardha wa man alayha. Namsifu Allah azza wa jalla, msamehevu, na mtukuza Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani na baraka vimshukie Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yeye na watu wa nyumbani kwake na maswahaba zake na Waislamu wote watakaomfuata kwa wema Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu yangu mheshimiwa, hiyo ndiyo Ramadhani ya piga hodi. Marhaban bika ya shahra saum, karibu ewe Ramadhani ambaye hauchuji, karibu ewe Ramadhani ambaye hauzeeki, karibu ewe Ramadhani ambaye unasubiriwa na ulimwengu mzima, wako wanaikaa tayari wakiomba dua Allah azza wa jalla awafikishe. Karibu ewe Ramadhani. Ndugu yangu mheshimiwa, funga ukijaliwa kufikishwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kufunga Ramadhani ni amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kula mwezi wa Ramadhani kwa kusudi ni miongoni mwa madhambi makubwa. Acha kufanya uongo eti unaumwa, jikaze ufunge mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amri ya Allah, Allah kawalazimisha waja wake waaminifu. Ndugu yangu Muislamu, omba dua. Je, utafika Ramadhani? Ewe mheshimiwa, leo hawezi kuondoka, Musa kaondoka, mimi siwezi kuondoka, naweza kuondoka. Omba dua, mbembeleze Allah azza wa jalla, mnongoneze Allah akufikishe kwenye hiyo mondial ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Amri ya Allah, Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ndugu yangu mheshimiwa, hapana kufunga Ramadhani ya mazoea. Tufunge Ramadhani ya makusudio, tufunge Ramadhani ya malengo, la'allakum tattaqun, ili muupate ucha Mungu ndani ya Ramadhani, usiku wake na mchana wake, na baada ya Ramadhani, Ramadhani iwe imewaachia malengo yake. Kaka, kijana mwenzangu, mzee wangu, omba dua ufikishwe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Usifungi tu na uyatende matendo mazuri mbalimbali. Hapana kuambukia kufunga tu, hapana. Kila Muislamu achague mwezi wa Ramadhani atafanya nini? Ni kufunga tu, ni kufunga na kuyatenda matendo mazuri. Sali tarawih kwa ajili ya Allah ili usamehewe madhambi yako. Mwezi wa Ramadhani, kunjua mkono wako ndugu yangu, acha kubana, wape wenzako, wazawadie wenzako futari na daku, ili mbele ya Allah uandikwe umeyatenda matendo mazuri. Ala thumma sallu ala alhadi albashir laqad amarakum bidhalika allatifu alkhabir faqala Allahu azza wa jalla inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa imtithala li amri llah wa hubban bi rasulillah wa nahnu naqulu allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala ali Ibrahima innaka hamidun majid. Warda Allahumma anil khulafai rashidin Abi Bakar wa Umar wa Uthman wa Ali wa an jamii sahaba. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma rabbana ballighna Ramadan. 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 Allahumma rabbana arham mautal muslimin washfi marda almuslimin. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana Wa qina adhaban nar. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalina walhamdulillahi rabbil alamin.